Mtazamaji wa Longa TV, the home of exclusive, tuko katika maeneo ya Bunju katika barabara ambayo unavyoona, niko na miongoni mwa mashabiki ambao wametoka maeneo ya Tanga kwenda kumsapoti bondia Hassan Mwakinyo katika mpambano wake dhidi ya bondia kutokea kule nchini Filipino, na mzungumzia Tina Mpei, na hao anayafuatayo ya kuzungumza kuhusiana na pambano hilo. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh kabisa. Bila shaka ni shabiki wa Hassan Mwakinyo ama Tina Mpei?
Yaani sio shabiki, yani ndugu yake kabisa yani.
Hassan Mwakinyo. Labda una mategemeo gani siku ya leo katika mpambano huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam?
Yaani leo raundi ya tatu kama kawaida KO, tunarudi nyumbani mapema tu.
Ndio. Raundi ya tatu kama kawaida KO.
Mapema tu KO tunarudi nyumbani.
Kwa hiyo anaweza akasema Mfilipino anaweza kafurukuta kabisa.
Afurukuti yani raundi ya tatu tu anarudi, tunarudi.
Mfilipino afurukuti raundi ya tatu anarudi nyumbani, lakini nipo na mashabiki wengi na huyu naye anayafuatayo kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida. Kwa majina naitwa Juma Ramadhani, kwako?
Bwana, naitwa Dulax hapa, shabiki mkubwa wa Mwakinyo.
Wa Mwakinyo.
Mwanangu sana.
Lipi la kuambia mashabiki wenzako wa Mwakinyo ambao hawakuhudhuria, ambao umewaacha Tanga, lipi la kuambia?
Bwana, wanakosa utamu sana kwa sababu sisi tunakwenda kufaidi raundi ya tatu tu tunamdondosha mtu.
Raundi ya tatu unamdondosha mtu. Kwa hiyo Mwakinyo lazima aondoke na ushindi.
Raundi ya tatu. Katuahidi raundi ya tatu.
Amewaahidi. Kwa hiyo sawa, ushindi asilimia ngapi?
Akipitisha ni mambo ya Mungu.
Ushindi asilimia ngapi?
Tatu.
3%. Ushindi 3%.
Uhakika.
Eh bwana, habari yako?
Nzuri nzuri, habari ya leo?
Safi kabisa.
Ndio.
Umejisikiaje baada ya kusikia Mwakinyo anaenda kupambana na Tina Mpei siku ya leo?
Nimefurahi sana kwa siku ya leo na ushindi lazima, ushindi lazima, show kali.
Unawaambia nini Watanzania wote kwa ujumla?
Watanzania wote naomba waje uwanja wa Taifa, waje waangalie mpira mapema tu. Mapema. Waje mapema mapema tu waje.
Waje uwanja wa Taifa mapema sana.
Ndio.
Asante sana, asante sana.
Kiingilio bure.
Asante.
Mtu asigonge bei.
Macho yako ndo kiingilio.
Asante. Mtazamaji wa Longa TV, bila shaka umepata kuwasikia na kuwaona mashabiki wa Hassan Mwakinyo. Niko katika maeneo ya Bunju tukitarabaisha kuhusiana na mpambano ambao unapigwa siku ya leo katika uwanja wa Taifa. Wanakwambia Mfilipino raundi ya tatu afiki. Hassan Mwakinyo anaenda kuchomoza na ushindi siku ya leo. Mimi ni Juma Ramadhan, endelea kuangalia Longa TV, subscribe, share vile vile na kucomment.